Job. Mheshimiwa Dr. Diodorus Kamala ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Kwanza nianze kwa kumpongeza waziri pamoja na naibu waziri kwa mpango mzuri walioleta. Ni rafiki zangu hawa, lakini ni mpango mzuri sana walioleta, ninawapongeza sana. Jambo la pili, ninampongeza sana Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri, kazi kubwa na nzuri ambayo imemfanya apate sifa Afrika nzima na dunia nzima ya kuelekeza na kusimamia mipango ya maendeleo yetu wenyewe kwa fedha zetu wenyewe, mipango ya ujenzi wa bandari, mipango ya ujenzi wa viwanja vya ndege, mpango wa maji Mtwara na mipango mingi mizuri inayofanywa na rais wetu inampa sifa na heshima duniani kote. Mungu ambariki sana. Nichangie kidogo maeneo machache. Unapoongelea kukuza pato la taifa, ni vizuri kuangalia katika sura mbili. Sura ya kwanza ni ile inayomgusa mtu mwenyewe moja moja, fedha inayomgusa mtu moja moja. Kwa hiyo naomba sana kwenye eneo hili, kilimo chetu, kilimo chetu. Benki zetu hizi za benki zetu hizi ambazo ni za Investment Bank, Tanzania Investment Bank, tuweke riba ndogo sana kwa wakopaji wanaomaanisha kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Tuweke riba ndogo sana, angalau 10%, lakini sio 17 au 19, haifai kwa sababu ni kilimo. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana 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 wawekezaji wa kilimo wanapokwenda kukopa benki, benki zetu za Tanzania Investment Bank wakope kwa asilimia angalau 10. Na tukifanya hivyo basi tutaona maparachichi yakipandwa kwa wingi kule kwetu Makete, yatapandwa kwa wingi kule Ilungu, kule yatapandwa kwa wingi, kila sehemu yatapandwa kwa wingi kwa sababu ukopaji utakuwa umerahisishwa. Lakini jambo lingine ni dhahabu. Dhahabu yetu. Dhahabu ni vizuri kwa sisi wachimbaji wadogo wa dhahabu, ni vizuri sana Geological Survey Institute inaongozwa na Profesa Mruma ikapewa fedha kwenda kufanya exploration test ili tuwe na uokaji wa dhahabu tunayojua kiwango chake. Geological Survey Institute inaongozwa na Profesa Mruma ipewe fedha ili kwenda kufanya kazi hizo za kuhakiki kiwango cha dhahabu kilichopo kwenye ardhi kwa kila mchimbaji wa dhahabu mdogo mdogo. Tukifanya hivyo tutasaidia wananchi walio wengi kupata dhahabu yao na fedha zao kwa wingi. Jambo lingine ni upande wa elimu. Upande wa elimu kwa mfano, shule za msingi. Shule za msingi elimu Makete kwa mfano, Makete ni wastani wa walimu watatu kila shule. Wastani wa walimu watatu kila shule ya msingi Makete. Sasa watasomaje wanafunzi hao? Ninaomba sana wizara ipeleke walimu wa sekondari kwa mshahara wa sekondari wakafundishe primary schools. Wale waliomaliza wapelekwe primary schools kwa mshahara wa sekondari, na wanachotaka wao ni fedha, ni mshahara. Wapelekwe kwa mshahara wa sekondari, lakini wafundishe primary schools. Na primary schools orientation yake ni ndogo, figisu figisu na michanganuo ya kusema kwamba ufanye hivi fanye hivi, ni wanapewa elimu ya mwezi moja, wanaenda kufundisha kule, wanahamasika, halafu tunajenga shule zetu vizuri, kwa sababu sasa hivi ni tatizo kubwa sana kwa shule za msingi za elimu wilayani Makete. Walimu watatu ndio wastani wa walimu kwa shule zangu, ni mbaya sana. Pamoja na hayo nihitimishe kwa kusema kwamba Kama mipango yote hii tukiifanya, upande wa elimu tukapeleka walimu wengi shule za msingi, upande wa kilimo tukawapa wakulima mikopo ya bei ndogo ya asilimia ndogo, asilimia 10 kwa mfano. Upande wa dhahabu tukapeleka Geological Survey fedha kwa Profesa Mruma akaweza kuhakiki kiwango cha dhahabu kilichopo kwenye kila sehemu. Basi tutakuwa tumesaidia sana kukuza uchumi wa nchi hii. Tutawasaidia sana kukuza nchi hii. Nafahamu kwamba Geological Survey team walikuwa wameshapewa fedha kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sasa hivi hazipo, lakini walikuwa wameshapewa fedha. Jambo la mwisho niseme ujenzi wa reli. Ujenzi wa reli ni jambo muhimu sana. Lakini ninaomba sana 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 sana. Reli ninayoikazia hapa ni ya kwenda Uvinza kwenda Msongati. Kwanza Uvinza kwenda Msongati. Kwa nini? Kwa sababu Msongati kuna chuma tani zaidi ya milioni 3 ambacho watazamaji wote wa reli hii wanafikiria kwamba ile reli itakuwa inameza chuma kile, kusomba chuma kile, ili tonnage yetu iwe ya maana. Tonnage inayopelekwa Mwanza, Bakhresa ambaye ndio mpelekaji mkubwa wa Mwanza, yeye akipeleka mara moja tu tonnage yake yote imeisha ya kwenda Uganda. Tonnage akipeleka mara moja tu, ndege bedi ya mara moja inakuwa imeisha. Lakini tonnage ambayo ni hakika ni ya Msongati, kwa sababu pale pana chuma na tunao tayari mkataba walioingia mawaziri waliopita wa Burundi na Tanzania jinsi ya kushirikiana, Burundi na Tanzania jinsi ya kushirikiana na DRC Congo. Mungu awabariki sana, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Adadi Rajab, atafuatiwa na Mheshimiwa